Miongoni mwa habari mbaya zilizotufikia siku ya jana tarehe 17 mwezi wa 5 2023 ni kuhusiana na vifo vya watoto mapacha njiti waliotolewa baadhi ya viungo vyao vya mwili. Tukio limetokea wilaya ya Kaliua mkoani Tabora. Kwa mujibu wa taarifa zilizosambaa katika mitandao ya kijamii, watoto hao walikuta hawana baadhi ya viungo vyao vya mwili ikiwemo macho, ngozi ya juu pamoja na ulimi. Kupitia mtandao wa Facebook, anadaiwa kuwa baba mzazi wa mapacha hao Kisaka Mtaisenga amesema watoto hao walizaliwa salama licha ya kuwa njiti, na kwa kuwa kituo hicho cha afya kilikuwa hakina uwezo wa kuhudumia watoto njiti, kituo hicho kiliwapa rufaa na kwenda hospitali teule ya wilaya. Na kwa ushauri waliopewa na kituo hicho cha afya watafute gari binafsi, kwani kituo hicho hakina gari la kusafirisha wagonjwa. Ameongezea kwa kusema baada ya kupata usafiri, wahudumu waliwaomba wasubiri, kwani bado wanawaandaa watoto hao. Kisha baada ya muda wahudumu wakatoka na kuwaeleza kuwa tayari watoto hao wamekwisha fariki na kwamba watapata miili hiyo kesho asubuhi. Asubuhi ilipofika wakatupatia maiti zikiwa ndani ya boksi kwenye chumba maalum cha upasuaji ambacho kina giza totoro. Wakatusisitiza tukazike siku hiyo hiyo kwa haraka kwa sababu watoto njiti huwa hawafanyiwi misiba. Baba mzazi huyo akaendelea akisema, tukaenda polisi lakini wakatuambia tukazike maana hawajishughulishi na masuala ya kishirikina. Tukaenda kwa mkuu wa wilaya, alipoona maiti akasema huo ni ushirikina, akatushauri tukazike. Mpenzi mtazamaji wa Gusu TV, usiache kusubscribe na kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii ili uwe wa kwanza kupata matukio yote yanayotokea.